Mimi nataka shida size. Mimi naweza kwenda Maldives, naweza kwenda Santorini, sijui Zanzibar ngave vacation. Wewe unaambia nini? Wewe kuwa na amani, be okay. Mimi jamani, na naomba msinitaki kwenye upuuzi, sitaki upuuzi. Sitaki upuuzi kabisa, sitaki upuuzi kabisa, sitaki upuuzi kabisa. Maisha yangu yako very mubashara. I am fake. Umeniona? Kwa nini sipende? Eti kuna yaani aojue yeye, mimi nisipende nini? Mimi ndo mwenye sauti. Wewe, yani kuingia live kwamba mimi nimeingia kwa ajili yenu nyinyi, ukome nitakutukania mamako mbwa wewe. Mwanzo mimi live nakuja. Nakuja na matongo tongo natoleaga hapa. Live nakuja nikiwa nimependeza, nikiwa sijapendeza, nikiwa nimetoka kuamka, nikiwa live naingia, yani live naingia muda naotaka mimi, sio unaotaka wewe. Tena kama kutulia kichwa ka betri. Takulipuka, taka chapati. Mpumbavu wewe. Eti umeingia live kwa sababu sina sababu yoyote shoga yangu, nimependeza tu. Kama unavyoona nimejisunda dada. Kukaa shughuli kuinuka majanga. Kibox kimetalada die vile imefanya kazi. Sasa ni kwa nini niishi maisha magumu? Wewe vipi? Oya na mnikeli live unakuja, ongea unavyoweza. Katika kitu sikiwezi kwenye maisha yangu mashindano, nashindana na hela tu. Sishindani na mtu yoyote. Siwezi mashindano. Ila ukitaka yani mbwai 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 naiweza. Yani kikilikaka kuku chap. Sijui competition na compete na maisha yangu. Maisha yangu yenyewe ni bonge la pozo, inabidi niyapange. Maisha yangu yenyewe ni bonge la kasino, inabidi niyawini na princess pia. Yani maisha yangu yenyewe yanahitaji extra time nikashindane mimi. Hem, mtazame. Niangalie kwanza mtu mmoja kushindana. Mimi. Mimi. Niko live ila gari linaenda hivi. Si unajua? Kwa hiyo unaona ile gari linavyoenda na mimi maisha yangu yanaenda tu. Mimi sishindani na mtu na siwezi na sipendi. Mimi ni mtu ambaye ukitoa kama mnanijua Gigi, napenda mkiniita kichaa cause ni njema zaidi. Cause wengine wazima, nyinyi mlikuwa wazima kweni wazima. Mimi zote sitaki kupona. Bora chizi tu. Yaani bora uwe chizi. Kama wazima ndo mko hivyo, ah, bora mtu awe chizi. Yaani mimi sitaki hata kupona. Ila Lakeli gauni imenibana. Lakeli popote ulipo, designer, stylist, mama umeweza. Utaniua. Wewe hapa mimi hapa, yaani hapa mimi nimekalia mavi. Alafu utumbo umegawanyishwa pande mbili. Mnene uko chini, mpana uko juu. Kwa njaa naisikia lakini haifiki chini. Yaani hatari tupu. Nguo za kushona. Yaani kwa mwanamke kuna vyote afu kuna nguo ya kushona. Nyinyi zinatutesa. Nyinyi nyinyi nyinyi. Nguo ya kushona inatesa. Uko zako kwenye shughuli mwenyewe. Unaambiwa watu wakwambia kunywa soda, kunywa juisi wewe. Kumbe unaogopa mkojo ukikubana shoga yangu kuinuka shughuli. Yaani hapa ninavyokuambia, hey, nyinyi napendeza sawa huko Insta lakini nguo za kushona zinanitesa. Yaani unakuta umebanwa mbavu, bandama, figo, ini. Mpaka nikifika huko ninavyokuambia mimi nimekuwa nanili. Bob Wings. Stretch, stretch, stretch now. Na stretch mark na kill me. I know you can speak your language. Which Nigerian can do this?
Foleni kesho. Yaani saizi ananiwekea vibaya kesho sasa.
I don't understand. Which Nigeria? What?
Maana
I love how you speak your language. Which Nigerians can do this? Oh, thank you, thank you, thank you so much. I love Nigeria. I think my past life was there. Like, yani nahisi kabisa mimi maisha yangu alitokaga nilikuwaga ni Muibo, sio Muyoruba. I think. Na no fear oh. Na me I go live my life like I want to live. Unajua hujui. Filter nataka kutoka. Hebu niweke simu vizuri. Mambo yakabadilika. Yaani ukimwona live haiko kama kwenye picha. Niko najua hii. Alafu kauli hiyo siipendi, mashabiki mkome. Yaani ukimwona live mzuri kuliko kwenye picha. Mwingine ukimwambia, yaani Gigi ukimwona live ndio mzuri. Wewe unaujua uzuri wewe. Uzuri mchezo. Uzuri na your mates.
Uzuri gharama, uzuri unauzwa. Wewe unataka kuniambia niwe mzuri? Niwe tu mzuri, nimezaliwa chooni afu niwe tu mzuri? Wewe. You need to look for money to be beautiful. Money is beautiful. Money na beautiful. Nobody is beautiful than money. Vipi, mmerudiana na Baba Maira? Hapana, hapana. Tumerudisha tu ukaribu kwa ajili ya mtoto. Je, nikujibu sasa. Tujarudiana. Baba Maira ni mume wa mtu jamani, mheshimuni kwa hilo. Alafu kumbuka mimi siwezi kumwongelea mtu mwingine kutoa yeye, kwa sababu yeye ndo nina, yaani yeye ndo tuna jambo letu, tunapambia muda mfupi. Hey, wewe bwana, mimi sitaki bwana. Bwana mimi sitaki. Na Baba Maira wangu ana baya. Mimi nampenda, nitafanya mimi nampenda. Lakini sio hivyo mnavyotaka nyinyi. Mbona wabishi kamuelewi? Basi Gigi makeup itashuka, ishuke iende wapi? Labda mdomo udondoke, maana na mdomo kanya maniongeza. Domo limenishuka na kwambia kama nataka kudondoka. Na
Hiyo ni 24 hours haitoki.
yani ajui hii makeup mwenzangu aishuke idondoke. Yaani inaitwa utalala nayo. Inaitwa unalo. Zaini mtoto wa pili. Mimi sasa hivi kikweli siko tayari kulea. Sasa mdogo anacheka nini? Sasa nimeongea ukweli wangu. Siko tayari kulea na sijui kama nitaweza kutulia. Yaani saa hizi nianze kunyonyesha. Unamwambia mtoto te te te. Ewe mwanaume awe na hela sana. Sana. Sasa hivi natafuta hela kwanza. Huyu mwenyewe ananishinda. Kuna muda maharage anaona, anamwambia clips zote afuna. Maharage anamwambia clips. So I don't think right now it's nice time for me to have a child. I think it's time for my career. Naomba niondoe wasiwasi pia jamani. Sina mpango wa mtoto kwa sasa. Jamani wewe, huyu anataka kuingia wapi? Mbona mnatafuta ajali? Nataka kunichanganya tu kisaikolojia. Saikolojia imeshachanganyikiwa. Kenya, I'm coming soon before this month ends. I'm coming to Nairobi. But I have to go for a wedding invitation in Dubai. Also, I have my kid birthday. Kwa hiyo naweza nisisafiri pia. Maila ni superstar, kwa ana jambo lake tarehe 26 mwezi Aprili. Kwa hiyo inabidi nihakikishe bosi wangu anafanya party, watoto wana enjoy, watakaokuja watakuja, wasiokuja watajijua wenyewe. Mama yake yenyewe mmoja tuko kama 70. Birthday nitafanya mwanangu, nitaalika watoto wenzie wa mastaa, yani watoto wa mastaa. Yaani wakina Cookie sijui wakina Nono, wakina Mozart, wakina watoto wa mastaa.
Tunaenda Mbezi Luis.
Tuna star mwenzao yeye Mbezi Luis, kuna supermarket ya nini sijui hapa. Ndio nina place. Jamani, kwanza waandishi wa habari kama mko live nisameheni sana. Nimechelewa. Sijachelewa tu, nimechelewa kwa sababu nilikuwa najiandaa na nimekaribia Mbezi Luis right now. Kama mjawasha kamera zenu ziwasheni. Dada yenu nakuja kuwapa chapati. Niko tayari tayari. Oh, haleluya. Nimebanwa. Unaweza kukaa kimya nife. Pumzi kakata hapo. Unakaa tu kimya ushangaa uinui tena mdomo. Kwa hiyo kama mnavyojua serikali inanitambua, nchi inanijua. Mimi ni mtoto wa Mama Samia, sina baya, nina uhuru, niko Tanzania huru. Wewe unataka chapati ukiwa na your own. Yes, actually I'm coming with my own project soon. Na mimi sina baya bwana we. Project gani? Mimi nina ma project mpaka kuna muda kichwa changu hakiamki. Nyinyi mnataka nife? Nitafanya. Sasa hata tufanyaje mdogo? Tuuze chupi kope. Tuuze vyote. Maana inakuja na brand yangu ya kope na chupi. Mtakula michupi ya GIGYMONEY naenda kuimwaga pale Villa. Na yani chupi zangu mimi zikija Tanzania kwanza zitakuwa zina kinembo za GM, ni crop top na kisidiria. Hivyo vinaitwa vitu vya kumvalia baby ndani eh. Ha, unavijua hivyo. So na it dress.
Nguo za kuhang ndani, yani inakuwa nusu kalio kidogo,